Kujuze yale yaliyopewa uzito wa juu kunako zile kurasa mbalimbali za kimichezo na burudani. Mimi ni Hamisi Mbega na mwenzangu ni Stella Joseph. Gazeti la Mwana Sport ukurasa wake wa mbele, taarifa iliyopewa uzito wa juu inasema Nabi atoboa sheria mpya, awa mbogo mtu akizingua tu bench linamhusu, amesema Nabi na ametoboa siri ya sheria mpya kwamba mtu akizingua tu basi atakaa benchi linamhusu kabisa. Gomez anasema wakali wao ni wawili, atoa mbinu mpya kali za kuwamaliza wa Botswana. Wameandika pia hapa katika gazeti hili la Mwana Sports ukurasa wake wa mbele kabisa, niende kaipitie kunako ukurasa ule wa pili. Mwana Sport pia umeandika sifa nne za kupata namba Simba. Yaani Simba pale uwe na sifa kuu nne, unataka kuzijua zikoje ili uweze kupata namba pale Simba? Hebu kalisome gazeti hili la Mwana Sports ukurasa wake wa ndani kabisa, wanao hii taarifa kinaga ubaga wakisema ili uweze kuwa na sifa nne ndio unaweza ukapata namba pale Simba Msimbazi. Matizi makali wakati Simba wakiwa wanafanya mazoezi makali kabisa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao. Kocha Didi Gomez yeye amempumzisha striker. Striker gani amempumzisha mmoja? Basi waweza pia ukapitia katika gazeti hili la Mwana Sports. Ishu ya Lacazette na Arsenal wasema imeisha hiyo. Striker Alexandre Lacazette hana mpango wala hafikiri kabisa kusaini dili. Dili gani? Nenda kasome katika gazeti hili la Mwana Sport. Upande wa nyuma gazeti la Mwana Sport linaandika sema huchomoki kikosi hiki cha Ballon huwezi kuchomoka. Umeandika hapo utapigwa nyingi sana sana sana. Kina habari picha hapa ikimuonyesha Cristiano Ronaldo akiwa katika habari picha hapa akiendelea kushangilia na kukiwa na takwimu mbalimbali za zile formation ya michezo. Kuna 4-2-3-1 na kuna 3-4-3. Ni mchezo huo watakaokutana huko Paris Saint-Germain huko. Utaisoma pia katika gazeti hili la Mwana Sport.
Habari Leo limeandika CAF ya shusha rungu Yanga, ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Shirikisho la soka Afrika CAF limeipiga faini ya dola za Kimarekani 5,000, shilingi milioni 11 klabu ya Yanga kutokana na Rivers United ya Nigeria kulalamika kufanyiwa vurugu walipokuja kucheza mwezi uliopita mchezo wa kwanza wa michuano ya klabu bingwa Afrika. Ni ukurasa wa nyuma. Habari hii imekuelezwa kabisa kwa wino mweusi na wino wa kijani hapa. Imebainishwa hayo. Ukurasa wa nyuma utafahamu pia kuhusiana na taarifa hiyo. Wachezaji wampa hofu Shime, utayafahamu pia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Mkurugenzi TFF ataja kilichomsibu Samatta. Simba yaweka mkakati kuimaliza Galaxy, ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Mbabe wa Dullah Mbabe amesema sasa anamtaka Kiduku baada ya bondia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Tshimanga Katompa kumpa kichapo Abdalla Pazi. Dullah Mbabe amesema sasa anamtaka Twaha Kiduku amuonyeshe kazi.
Anaona bado. Alisema anapumzika mwaka mmoja, sasa akaona kwamba hapana, kwanza azipige na Dullah Mbabe na Kiduku alafu ndo arejee tena.
Ni gazeti la Habari Leo hilo, habari ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wake wa nyuma kwa siku ya leo.
Sawa, nalikamata gazeti la Uhuru ukweli daima, Uhuru ukweli daima, wanaandika kwa wino mweusi wakisema Simba yapewa mchongo kimataifa. Mchongo gani huo? Gazeti la Uhuru pia wanayo, wakiwa na habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Simba wakifanya mazoezi katika uwanja wa Mo Arena Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao wakiwakaribisha wa Botswana. Nini kitatokea? Wote tuiombea Simba iendelee kufanya vizuri katika michuano hiyo. Twiga Stars yaigeukia Namibia baada ya kuchukua ule ubingwa wa michuano ya COSAFA. Kocha wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars Bakari Shime yeye amesema kwamba kwa sasa wanageuzia hasira zao zote katika mechi ya kufuzu mashindano ya mataifa ya Afrika AFCON. Walipata ubingwa huo baada ya kuichapa Malawi bao 1-0 katika mchezo wa fainali uliochezwa katika uwanja wa Nelson Mandela Bay jijini Port Elizabeth, Afrika ya Kusini. Kama unakumbuka, wametutoa kimasomaso hawa. Tunasema wanawake oye. Hili ni gazeti la Uhuru ukweli daima. Southgate kuongeza mkataba, wameandika pia hapa katika gazeti hili la Uhuru. Yanga yapigwa faini CAF. Unataka kujua ni faini gani hiyo? Ukilipata gazeti hili la Uhuru wanakujuza kwa ufupi kabisa hapa nikisema kamati ya nidhamu ya CAF ilipiga faini ya dola za Kimarekani dola 5,000 klabu ya Yanga kutokana na timu ya Rivers United kuripoti kwamba matukio ya kufanyiwa vurugu na kuonekana baadhi ya mashabiki katika mchezo huo, wameipa faini dola 5,000. Dola 5,000 Si haba faini hiyo, na kwa mujibu wa sheria za soka ni adhabu hiyo, na Yanga hawatakiwi kubisha, wanatakiwa waipokee bila wasiwasi. Mashujaa ya banwa mbavu ya nyumbani, wameandika pia hapa katika gazeti hili la Uhuru, utaisoma pia kimataifa. Uhuru anaandika Southgate wataongeza mkataba. Ni kocha huyo wa timu ya taifa ya Uingereza Gareth Southgate amesema kwamba anatarajia kuanza kufanya mazungumzo ya kuongeza mkataba wa kuendelea kuinoa timu hiyo baada ya kumalizika kwa michuano ya kombe la dunia mwakani. Hili ni gazeti la Uhuru, ukweli daima.
Mwananchi lenyewe limeandika CAF Simba Azam mguu sawa kimataifa, wakati timu zikiendelea na maandalizi ya mwisho mwisho kabla ya mechi ya kwanza ya raundi ya pili ya mashindano ya klabu Afrika. Simba na Azam zimetamba kwamba zitapata ushindi ili kujiweka katika nafasi nzuri kusonga mbele. Tatu ni timu zitakazowakilisha Tanzania michuano ya CAF. Lakini pia habari nyingine hapa, rungu CAF la tua Yanga, TFF yaonywa. Nne ni idadi ya wachezaji wa Rivers United waliokutwa na uviko 19 katika mechi ya Dar es Salaam. Hicho ni kitu kimoja ambacho kimechangia Yanga kupata hiyo adhabu kama fine. Lakini usajili Chelsea wajipanga kumrejesha darajani Hazard. Ni kimataifa, gazeti hili la Mwananchi limeandika hivyo. Lakini habari nyingine hapa tunajuzwa mtango Malawi kumaliza ubishi Dar es Salaam, utafahamu. RT atangaza mabadiliko mbio za marathon, utafahamu pia ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi likiwa limeandika hayo kwa siku ya leo, akiwa mpoa uzito wa juu kwa upande wa habari za michezo na burudani.
Nahitimisha na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kurasa za kimichezo na burudani. Hapa inamuonesha habari picha hapa inamuonesha kiungo wa Yanga Faisal Salum Fei Toto akiwa mazoezini, lakini amebinuka bonge la tiktaka. Unaweza ukasema shokoshugi namna ambavyo alivyobinuka. Kama utalipata gazeti la Nipashe utasadiki haya ni yanenayo. Yanga yachafua hewa, CAF yashushiwa rungu zito, Tanzania ya onywa, TFF fasta yazita Simba, Azam, Biashara United kuzipa darasa ili kuepuka mapenati na maadhabu mbalimbali. Utaisoma pia katika gazeti hili la Nipashe kurasa zile za kimichezo na burudani. Simba kuishtukiza Galaxy kipute CAF, wameandika pia hapa katika gazeti hili la Nipashe kurasa zile za kimichezo na burudani. Eto'o asema kiwango cha Barcelona kinanitesa jamani. Ameandika hapa Samuel Eto'o amesema bwana kiwango cha Barcelona yenyewe kinamtesa kweli kweli. Southgate asubirisha mkataba mpya. Giroud asema amsubiri kwa hamu Abramovich. Anamsubiri kwa namna gani? Utapitia pia katika gazeti hili la Nipashe. Lampard atajwa Newcastle. Umeandika hapa Frank Lampard anaongoza kwenye orodha ya makocha wanaopewa nafasi kuchukua mikoba ya Steve Bruce pale Newcastle United kwa mujibu wa The Sun. Wameandika pia hapa katika gazeti hili la Nipashe kurasa zile za kimichezo na burudani. Na tuhitimisha ngwe hii ya pili ya Watanzania, tuzungumze magazeti ya asubuhi ya leo. Na